Hello Jessica.
Halo Jeff.
Mkaamua kunichoma sio? Mimi na nyie tulishamalizana.
Halo Jeff, za siku kwanza.
Hakuna za siku hapa.
Kuna nini Jeff?
Akina Damian wamekuja hapa sasa hivi kwangu. Naona mmeshaenda kutibua tayari amani ya nyumba ya watu. Hivi kwa nini msiache kwa amani familia ya watu? Kama ni pesa nyinyi mnazo, kwa nini lakini? Katika vitu ambavyo najutia ni hilo.
Kwa hiyo pointi yako ni nini Jeff?
Mimi na nyie tulishamalizana, naomba msije kunihusisha kwa lolote juu ya hili. Halo, halo, shit! Hawa wanawake sasa kunikatia simu wanamaanisha nini? Wataniletea matatizo wa wanawake jamani.
Sasa wanangu, mnataka kuniambia kwamba Jeff kasema hajui chochote juu ya hili?
Ndivyo asemavyo.
Sasa kuna nini hapa? Au labda mnaweza kukaa vizuri na wale wanawake mwatengeneze mazingira ambayo yanaweza kuwashawishi kuambia ukweli.
Sidhani mama, sidhani kama wanaweza kutoa ushirikiano wowote. Wao wenyewe wanafanya haya yote wakiwa na sababu zao. Sema tu wanataka mali. Vyovyote vile, ila hawawezi kutupatia ushirikiano wowote ule.
Mmeshazungumza na wake zenu?
Anastasia hapokei simu na amerudi kwa mama yake. Nilimpigia mdogo wake wa kike akanieleza hivyo.
Mbona hali imekuwa hivi wanangu?
Kiukweli mama, hata mimi bado sielewi. Yaani Miranda ndio hataki hata kusikia sauti yangu.
Mimi nitajaribu kuzungumza nao wote.
Sijui kama watakuelewa mama.
Wataelewa tu, nitajua namna nitakavyozungumza nao mimi.
Sawa mama.
Ila mimi bado nina mashaka juu ya Jeff. Sijui kwa nini roho inaniambia kuna kitu anakifahamu.
Kwa nini unahisi hivyo mama?
Kipindi ambacho hawa wanawake walibeba ujauzito wenu ni kipindi ambacho nakikumbuka vizuri sana. Ni kipindi ambacho Jeff alikuwa karibu sana na nyie, tena sana. Kila mahali mlikuwa pamoja. Hakuna mahali ambapo mlikuwa peke yenu bila yeye.
Mama, nakumbuka pia, ila anasema hajui chochote. Ila najiuliza tu, mwanamke kubeba mimba ni lazima kuwepo na mbegu za kiume. Iwe kwa njia yoyote ile, aidha kwa njia ya kawaida au ya kitabibu. Ni lazima kwamba mwanaume atakuwa alitoa mbegu zake. Najaribu kuwaza sana, sipati jibu.
Huyu Jeff inabidi kumbana vizuri, atuambie ukweli. Ni lazima kuna jambo analifahamu.
Hakika.
Mpigie simu Jeff afike hapa mara hii.
Halo Jeff.
Halo Damian, kwema huko?
Kwema kiasi.
Kwa nini? Niambie kaka mkubwa.
Unaweza kuja nyumbani mchana huu?
Kwema huko jamani?
Njoo tafadhali.
Sawa. Hodi.
Karibu, imekuwa vyema hukukawia.
Kuna nini hapa?
Pita ndani Jeff, karibu.
Naam mama.
Kuna mazungumzo tungependa tufanye pamoja Jeff, kama utawia kutupa ushirikiano mwanangu.
Bila shaka mama yangu.
Bila shaka umeyasikia matatizo yaliyowakumba kaka zako hapa.
Ya, walinieleza.
Vyema, basi lengo la kukuita hapa nilitaka nikuombe mwanangu sana sana. Kama kuna lolote unafahamu juu ya kilichotokea, naomba utueleze.
Mama, nilishawaeleza kuwa.
Shh. No Jeff, nakumbuka vizuri kipindi uko karibu sana na wanangu. Ni kipindi hiko hiko ambacho kinasadikika kutokea kwa matatizo haya mwanangu. Nikuombe mwanangu, naomba utupatie ushirikiano juu ya hili.
Mama, kiukweli mimi sijui mama. Mbona hamtaki kuniamini mama?
Mwanangu Jeff,
Naam mama.
unafahamu kama ndoa za kaka zako zipo hatarini kuvunjika? Familia nzima imeyumba, lakini haya yote tunajua ni ufitini tu ulifanyika, na kama ukipatikana tu kweli tunaweza kuliokoa jahazi hili linaloelekea kuzama.
Jeff mwanangu,
Naam mama.
unanielewa mwanangu?
Nakuelewa mama.
Unaweza kutupatia ushirikiano mwanangu?
Kwanza mama, samahani kwa yote mama. Kaka zangu, naombeni msamaha wenu.
Usijali mwanangu, cha muhimu tuambie tu ukweli. Karibuni.
Mke wangu,
Karibuni wanangu, naombeni mketi. Mimi ndio niliowaita wake zenu hapa. Nilipomuita Jeff hapa, nilikuwa nina imani kuwa tutapata ukweli. Hivyo nilitaka na wake zenu wasikilize ukweli. Jeff mwanangu,
Naam mama.
sote hapa unapotuona tunategemea ukweli kutoka kwako, ndio utakaookoa familia hii.
Naombeni mnisamehe mama. Mimi najiona ndiye chanzo cha yote haya.
Wewe ndiyo chanzo cha haya kivipi tena mwanangu?
Ilikuwa mwaka juzi mama.
Wanangu, nimefurahi sana kwa kuwa nanyi siku ya leo. Nashukuru sana kwa kuacha majukumu yenu yote na kujumuika nasi kwa pamoja katika shughuli hii. Nimefurahi sana.
tunafurahi pia kuwaona wazee wetu mna furaha. Ndiyo matamanio yetu siku zote.
Tunatamani muwe mnakuwa hapa mwaka mzima, tumemisi kampani yenu hapa.
Kila mnapokuwa mbali huwa tunakuwa wapweke sana.
Hatuna namna baba, majukumu mengi yametukabili tangu uziache kampuni mikononi mwetu. Tunaona tumeelemewa sana baba. Tunamisi sana utendaji wako. Kazi imekuwa ngumu mno, japo tupo watatu.
Msijali, mtazoea tu wanangu, kwa sababu ndo mnaanza. Sisi tu wazee sana, nguvu zimetuishia. Tunatamani kuona kampuni zinaendeshwa vyema, na nyie ndo vijana haswa, mna nguvu za kutosha kupambana.
Ni kweli baba.
Basi sawa jamani, naona maongezi yamekuwa mengi sana, chakula kinapoa. Nini tena mume wangu?
Baba, nini? Jamani baba, Edward leta maji, leta na maziwa, fanya haraka.
Mume wangu nini? Si useme umekabwa ama?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Mume wangu ni nini? Mume wangu umekufa na nini jamani?
Stefan, mbebe huko tumpeleke hospitali. We Edward, fanya haraka, maziwa yapo wapi? Mbona anaanza kukohoa damu? Edward, wapigie ambulance wafike hapa mara hii. Sawa, tunakuja hapo sasa hivi. Nawaomba ndani tafadhali. Kwanza poleni sana kwa matatizo yaliyowakuta ghafla.
Asante dokta. Mume wangu anaendeleaje?
Tulia mama, nitawaeleza.
Mungu, mume wangu jamani, mume wangu ndio kila kitu kwangu mimi jamani.
Mama, tulia tumsikilize daktari. Tulijitahidi sana kumwokoa mzee, lakini nadhani Mungu alimpenda zaidi. Poleni sana wanafamilia.
Dokta, dokta, Naomba nisaidie mume wangu jamani, nitakupa pesa yoyote utakayohitaji.
Pole mama, pole. Ilikuwa nje ya uwezo wetu wa kitabibu. Poleni sana. Baba, baba, baba yangu jamani, baba ni mapema mno baba. Poleni sana, ni mipango ya Mungu. Yeye ndiye aliyemleta na yeye ndiye aliyemuondoa.
Mume wangu umekufa na nini jamani?
Jikazeni wanafamilia.
Mume wangu amekufa na nini jamani dokta?
Bado uchunguzi unaendelea. Pole sana mama.